Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara.
Ile kazi ulionigea kwisha kabisa, kwisha, nimemaliza. Nishaua, nimemuua, nimeshamuua, nimemuua. Kazi nimemaliza bwana mganga. Ilikuwa kazi rahisi tu. Bwana mganga, sasa nipatie mafanikio yangu.
Kwa nini ukufuata utaratibu? Maagizo nilokupa unakumbuka ni yapi?
Si ulisema nikamuue?
Kwa njia gani?
Uliniambia nimwekee ile dawa, uliniambia nimwekee kwenye chakula ili ale afu ndo afe.
Kwa nini ukamkaba? Umeshaharibu kabisa utaratibu. Na hapa ilipo mizimu imekasirika. Na hii ni hatari sana.
Bwana mganga, mimi nimeona nikimwekea ile dawa atachelewa kufa. Kwa hiyo nikaona nimkabe ili afe haraka.
Na hapo ndiko ulikoharibu. Maana utaratibu ni kumwekea ile dawa nilokupa, ili atakapokula tu kivuli chake ndo kiwe mkononi mwetu tuweze kukusaidia.
Lakini bwana mganga, kwani kufa si kufa tu, si ilikuwa afe? Mimi nimemkaba ili afe haraka, kisha kufa bwana mganga. Haki ya Mungu nakwambia, kisha kufa.
Tatizo ni kuachanisha kati ya kiwiliwili chake na kimvuli chake, na ile dawa ndo ilikuwa ikifanya kazi hiyo. Wewe umemkaba, kiko wapi kivuli chake sasa? Na hii ni hatari, unaweza na wewe ukafa na hata mimi ukanisababishia matatizo.
Sasa bwana mganga, bwana mganga, tutafanyaje sasa? Tunafanyaje bwana mganga?
Natakiwa kutafuta binti mwingine ili uifanye kazi
Yaani nitafute tena binti mwingine?
na ufuate utaratibu.
Kwani bwana mganga, wewe uwezo ukafanya fanya, yani ukafanya fanya, akatumika tu yule yule.
Kivuli chake tayari kimekwisha potea, kipo.
Nisaidie bwana mganga, nisaidie.
Hivi unakumbuka kwamba nilikwambia ili kumiliki pesa kunahitaji ujasiri?
Ndio, na ndio maana mimi mara kwanza nilimtoa mke wangu, nilimtoa. Ujasiri mimi nao bwana mganga.
Na kwa nini kwa huyu ulishindwa?
Kwa hiyo bwana mganga, kwa hiyo inabidi nitafute tena binti mwingine.
Tafuta binti mwingine uifanye kazi. Tanunilonge na mizimu, tanunilonge, tanunilonge na mizimu, tanunilonge na mizimu, tanunilonge na mizimu, tanunilonge, aya tanunilonge na mizimu, ye. Na uache utoto, fuata utaratibu.
Basi sawa bwana mganga, haina shida bwana mganga. Mimi nitatafuta binti mwingine, haina shida bwana mganga.
Unaweza kwenda. Nene suguludume adimbwaga uyoga sogolodome, uyoga sogolodome adimbwaga uyoga sogolodome, uyoga sogolodome, uyoga.
Hivi Kasongo, hizi habari ninazosikia hapa mtaani ni za kweli au wanazusha tu?
Ndiyo. Habari gani tena?
Kwamba Bibi Mashaka anataka kumtoa mwali wake ni za kweli au uongo?
Hizi habari za kweli, ni za kweli kabisa. Bibi Mashaka ana kabinti kake kakiweka ndani. Hivi karibuni anatarajiwa kumtoa, yani mwali. Hizo taarifa ni za kweli kabisa.
Maana kijiji kizima kila ukitembea, Bibi Mashaka, Bibi Mashaka anamtoa mwali, Bibi Mashaka anamtoa mwali. Nikasema ngoja nimuulize mwenzangu Kasongo.
Ni kweli, yani hiyo ni kweli, ni kweli kabisa.
Alafu mbona mjumbe na mama Mashaka wana ukaribu sana?
Yule mjumbe, kwa hiyo anamsaidia mama Mashaka kusambaza taarifa. Unaona bwana, anamsaidia, amna kinachoendelea. Yaani kungekuwa kuna kitu kinaendelea mimi ningejua. Kwa sababu gani? Mjumbe mimi si rafiki yangu yule, ningejua tu. Yule anamsaidia tu, hamna tatizo.
Kasongo, Kasongo wewe.
Hamna, kweli nakwambia mimi mjumbe si rafiki yangu yule, ningejua tu.
Sikiliza sasa nikwambie. Wewe, nasikia Bibi Mashaka ni mchawi.
Yaani unasema kwamba Bibi Mashaka mchawi?
Ndiyo, nasikia ni mchawi, wasije kuwa wanaruka pamoja na yule mjumbe wetu.
Inawezekana, lakini ujue inawezekana kabisa. Huyu mama Mashaka huyu na mjumbe inaweza kwa kweli wote wachawi wale, kwa sababu wanapatana kweli kweli, kufuatana namna hii kama kumbikumbi yani.
Kasongo, nimekwambia hiki kitu. Chonde chonde babangu, naomba friji lako ligandishe.
Basi haina shida. Wewe ondoa shaka.
Bye.
Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulipo mwali we. Zindula mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta balaa, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya, Zinduna wewe.
Kasongo, nipiga simu tangia muda ule ndio nakuja sasa hivi.
Batuli, Batuli unalawama wewe, Batuli wewe.
Sio kwa lawama, wewe muda gani tumechekiana tukutane hapa na wewe mpaka sasa hivi unafika sasa hivi kwa nini?
Aya basi aishe, aishe.
So yaishe.
Batuli basi samani mpenzi wangu.
So basi samahani.
Unaona maneno wewe naye. Yaishe.
Mimi nimekasirika.
Ah basi pole pole. Batuli bwana. Sasa Batuli, ulikuwa unasemaje?
Na shida ya kijola.
Unataka kijola? Ah. Sasa Batuli wewe kijola cha nini tena?
Kuna shule hapa mtaani kama unavyojua shule nani? Ya Mama Mashaka.
Ah, huyu mwali wa nani Mama Mashaka?
Yule Mama Mashaka yule.
Si anamtoa mwali wake hivi karibuni?
Sasa mimi nilikuwa nataka kijola. Ni yani
Ah, sasa Batuli hilo sio tatizo. Kijola mimi nakupatia, unataka vijola vingapi? Unataka vingapi?
kimoja tu, shule yenyewe si moja na wewe.
Ah, haina shida, imeisha. Lakini sasa Batuli, sikiliza.
Sasa utanipa nini?
Mimi nakupa leo leo, leo leo.
Ya. Hapa yani hapo nchelewesho unanigia nini?
Ndakupa hela.
Unanipa hela na hela kijola?
Unapata.
Sawa.
Sawa eh? Sasa Batuli, ili jambo langu lile unalizingatia?
Mambo gani na wewe?
Ah, Batuli bwana, kila siku narudia rudia jambo hilo hilo tu bwana. Eh?
Unataka nikuzalie?
Inataka unizalie Batuli bwana. Si unajua mimi mpweke, unajua upweke unaniteketeza mimi Batuli.
Wewe nichezei wewe.
Sina kuchezeaje? Yaani mimi wewe nikishakupa ujauzito na kuoa hapo hapo. Yaani nakuoa faster.
Kweli? Unanioa?
Eh?
Mimi yani sitaki mambo ya kuchezeana, mimi sitaki.
Hakuna. Eh? Yaani mimi ninachotaka unibebee kwanza ujauzito. Ukishanibebea ujauzito ndoa inafuata.
Kweli?
Eh.
Mimi niko tayari lakini kwanza unipe hela.
Usijali. Alafu ile mashamba yangu kule bondeni kule yote nakugea wewe Batuli.
Yote ya kwangu.
Eh. Ah, Batuli. Kwa sasa unasemaje Batuli eh? Tuanze michakato mapema, unibebee mimba mapema mapema mapema. Unaona eh?
Nipe kwanza hela ya kijola.
Kijola umeshapata Batuli, ushapata, ondoa shaka. Sawa.
Asa unanipa lini?
Leo leo nakupa leo leo.
Mimi hivyo ndo napendaga.
Hivyo ndo napendaga eh? Basi haina shida Batuli.
Mimi ndo napendaga.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha Batuli. Wewe ondoa shaka. Sawa eh? Eh, ondoa shaka.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta balaa.
Ah, dada sasa hizi.
Sijaziandika. Sikiliza wewe nikwambie. Mguu huu unatoka nyumbani kwako. Tena afadhali nilivyokuona hapa. Hivi wewe Kasongo, una tabia gani? Wewe ndio kumrubuni mwanangu mimi? Eh? Yani wewe malaya, kijiji chote wewe wanakujua. Kuna sio kujua wewe? Eh? Watoto, kila watoto hapa umewarubuni. Kila mtoto katika huu mtaa au katika hiki kijiji wewe umewarubuni.
Sasa mimi mwanao nimemrubuni nini?
Umeona? Umemrubuni nini? Wewe unamwambia kwamba mimi mwanangu nataka kumuoa.
Yaani mwanao akakwambia mimi nataka kumuoa mimi?
Kwa hiyo ana matatizo ya masikio au ana matatizo ya akili? Sikiliza nikwambie Kasongo. Yaani siku nikija kujua tena kwamba unamsumbua mwanangu, kitu nitakachokufanya utakuja kujuta kwenye maisha yako. Hayawani wewe.
Mtoto wengine bwana. Nikaenda
Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna.
Dadangu, mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Unapo katika hali ya furaha, ya huzuni na hasira. Lakini wewe umekuja katika hali tofauti sana. Shida ni nini?
Yaani ni kweli kaka. Yaani mpaka kufika hapa, yaani roho inaniuma sana. Hivi Kasongo kufanya mambo kama hayo? Wa kumtongoza mpwao kweli? Eh? Kasongo hakuna mtu ambaye asiyemjua katika kijiji hiki chote. Yaani anafanya kazi ya kuchafua watoto wa watu. Yaani kwa hili, yaani sijalipenda na sitalipenda.
Lakini dada, hautakiwi kupaniki hivyo. Mwanamke naye anaweza akambadilisha mwanaume. Kasongo pamoja na mambo yake yote anayofanya. Yawezekana kwamba mpwa wetu akawa mpwa wangu mimi akawa ndio chanzo cha kubadilika.
Hawezi kubadilika. Yaani hawezi kabisa. Ndio tabia yake ya kuchafua watoto wa watu.
Sawa, mimi nakwambia kitu kimoja dadangu, na pia nakuahidi. Hili swala niachie mimi. Kasongo nalimaliza.
Utalimaliza? Sawa, mimi nakuachia. Ukishindwa kulimaliza, mimi mwenyewe nitalimaliza. Kitu nitakachokifanya, hata wewe utakuja kuniona mimi dada yako ni mbaya.
Mbona umefika mbali sana dadangu?
Yaani nimechukia.
Usiwe na hasira hivyo.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zindu nawe.
Unajua shemeji, kwanza mumeo yupo nyumbani?
Ndiyo yupo.
Yupo eh? Maana nilikuwa nataka nionane naye baadaye tuzungumze kidogo. Ila shemeji, mbona huonekani siku hizi?
Kasongo.
Eh.
Hivi unajielewa kweli?
Ndiyo mimi najielewa shemeji.
Kasongo, ni lini utabadilika?
Kubadilika?
Yaani ni lini utaacha tabia zako? Kijiji kizima kinajua tabia zako wewe. Yaani una mambo ya ajabu ya ajabu.
Shemeji, tabia gani tena?
Kwa unajitoa akili?
Mzee Ndevu bondeni kule, deni lake mimi nishamlipa. Na yule mama nani kule pia deni lake nishamlipa. Achana nao bwana hao. Mimi nishalipa madeni yote, nishalipa mimi. Ushenzi gani tena?
Achana na mambo ya madeni. Mimi kuhusu madeni, si midude gani, mimi sijui. Kasongo, mbona hivyo? Yaani ujitazami, ujiangalii, unajishusha heshima yako. Ha? Yaani wewe ni wa kutembea na vitoto vidogo kweli? Yaani kijiji kizima kinaongea Kasongo, Kasongo. Yaani mimi mpaka nilikuwa siamini, lakini juzi nilishuhudia kwa macho yangu mawili. Upo na vitoto vidogo.
Mimi shemeji, mimi.
Wewe kwani nani ndio?
Una uhakika ni mimi kabisa? Shemeji, juzi mimi siku nzima, kutwa nzima nimeshinda ndani kwangu mimi. Sijatoka mimi juzi siku nzima.
Hebu acha unafiki. Kasongo, acha tabia zako. Mimi sijakufananisha. Ni wewe mwenyewe nilikuona ukiwa na kitoto cha jirani. We Kasongo wewe, we Kasongo wewe. Aha, nimekumbuka kitu. Nahisi hata mkeo alikufa kwa ugonjwa wa mawazo na wewe ndio chanzo.
Shemeji, mie tena? Shemeji, hebu achana bwana mambo hayo bwana shemeji. Mbona unakuwa hivyo lakini bwana? Yaani kila sehemu nasema mimi tu, nasema mimi tu. Hata wewe shemeji pia kunisema vibaya mimi. Unajua shemeji, wewe mimi nakutegemea sana. Tena wewe ni mke wa mjumbe, unaheshimika katika kijiji hichi. Shemeji, wewe wakuniambia maneno haya mimi? Mimi sina tabia hizo shemeji bwana. Labda utakuwa ulimuona mtu mwingine. Watu tunafanana shemeji. Sasa shemeji, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Haya mambo mengine achana nayo. Unaona? Sasa cha kufanya, unajua mimi namba yako ya simu sina mimi shemeji.
Namba ya simu. Tena. Wewe namba ya simu mimi ya kwangu ya kazi gani?
Mawasiliano shemeji, naweza nikamkosa mumeo yule. Unaona, unajua wewe mke wa mjumbe wewe. Wewe mtu muhimu sana wewe. Lakini kingine shemeji. Kingine shemeji, sikiliza shemeji. Pale kwa mama nani yule mama muuza pale. Sasa nauza pale pombe zile za kienyeji zile na nyama choma zile. Nataka leo saa 2 usiku mimi na wewe twende tukale nyama choma pale.
Unasemaje?
Tukale nyama choma pale kwa mama muuza.
Yaani tukale nyama choma usiku.
Mimi na wewe, mimi na wewe.
Mimi na wewe. Kwa hiyo hujui kama mimi mke wa mtu? Kweli dunia imeisha.
Twende shemeji, twende.
Hivi mbona nichukulia poa? Yaani umetoka watu wadogo unakuja tena na kwangu mimi mke wa mjumbe, si ndio? Hivi mbona una adabu wewe? Mbona ujishikilii? Mbona ujiheshimu?
Sasa shemeji,
Ha?
kwani kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani?
Ah. Sasa nikwambie, usinizoee. Sisi tunaelewana. Mimi ni mke wa mjumbe, nitabaki kuwa mke wa mjumbe na nilikuwa nakuheshimu sana yani.
Sasa shemeji, mbona mambo mwenyewe ya madogo madogo tu, mambo yenyewe ya madogo madogo. Twende tukale vinyama nyama bwana eh. Mimi nataka nikuhudumie wewe, unawili, unenepe. Angalia shemeji, unajua shemeji wewe mzuri wewe, mzuri. Umekaa tu na mumeo ile midevu midevu tu, imemtoka toka midevu midevu tu, hana lolote, hana.
Na ushika adabu yako. Hakuna mtu anayeweza kuongea kauli mbaya juu ya mume wangu na nikamtazama. Kasongo, na kuheshimu. Tena na kuheshimu. Jiangalie na ujitazame. Nitaenda kumwambia yote rafiki yako. Kumbe mnafiki mkubwa wewe.
Usifanye hivyo shemeji.
Nimesema nitamwambia.
Usimwambie bwana. Usimwambie bwana. Unajua mimi naheshimiana naye sana yule, tunaheshimiana, tunaheshimiana.
Unaheshima naye? Heshima gani? Heshima gani ya kijinga? Naenda kumwambia. Kama yeye kashindwa kukurekebisha, mimi nitakurekebisha. Mimi kama mke wa mjumbe na nitasimama. Nitamwambia yote unayoyafanya. Nitamwambia yote unayofanyaje? Unayoyafanya.
Usifanye hivyo bwana shemeji, usifanye hivyo. Mimi nilikuwa nakutania tu. Si utani tu shemeji, usitaniwe.
Unamtania nani? Unamtania nani?
Shemeji na wewe usitaniwe.
Mimi sio mtu wa kutaniwa. Mimi sio mtani wako.
Mimi sio nani mtani wako, na naenda kumwambia mume wangu kila kitu.
Yaisha bwana shemeji bwana, usifanye hivyo bwana.
Wewe jiangalie, mimi nakwambia.
Utani tu shemeji bwana, nawe usitaniwe.
Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyemfunza yote bure wako mwali, mwali we.
Hivi kweli hakuna mtu aliyeniona nilivyokuwa namuua yule binti? Alafu kinachonichanganya, yule dada akaniambia kwamba Mama Mashaka ni mchawi. Sasa na mimi tayari nimeshamuua binti yake, mwali wake tayari nimeshamuua. Ataniacha salama kweli? I say. Alafu yule dada aliyeniambia kwamba Mama Mashaka ni mchawi, huenda kawa aliniona yule, eh? Isije kawa aliniona yule. Isije kawa aliniona sasa ananitega tega tu. Mbona sielewi? Yaani nachanganyikiwa.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali